Nimesema tena asante ndugu yangu Shobwe Mnyama, asante sana Jackson Baragi na Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania, wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Akaunti ya Mpoki Buya Mwandagasa kidogo ina shida kwa sababu hawapendi kuambiwa ukweli. Manyang'au wanapambana sana kuhakikisha kwamba ukweli unafichwa, hawapendi kuambiwa ukweli. Kwa akaunti ile nyingine ya Mpoki Buya Mwandagasa kidogo ina shida shida ambayo ni hii sasa. Kwa hiyo wote ambao mnafuatilia kwenye akaunti ile nendeni moja kwa moja kwenye akaunti basi, akaunti mpya YouTube, andika hapo historia ya dunia. Ingia YouTube andika historia ya dunia. Ukiandika tu historia ya dunia itakuletea picha nyingi nyingi za lakini utaona tu maandishi yangu hapo kwa juu hapo, historia ya dunia. Utapata akaunti mpya ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasa kwa jina la historia ya dunia, ili upate maarifa na taarifa. Lakini kati ya watu wawili hawa tunazungumzia kati ya Joseph Biden, tunazungumzia kati ya Harris Kamala. Hawa ndio wakulaumiwa kwenye swala zima la kuanguka kwa uchumi wa dunia. Hawa ndio wakulaumiwa kwenye swala zima la kuanguka kwa uchumi wa dunia, wakuwalaumu. Wala msiende mbali sana, wala msimlaumu Mpoki Buya Kamina Mwandagaza. Mimi sina shida, wala msimlaumu mtu yoyote. Watu wa kuwalaumu kabisa kwenye upande huo basi ni upande mlaumu sana Marekani, mlaumu sana Umoja wa Ulaya, mlaumu sana basi pia upande wa mataifa mengine, kwa sababu mfadhili mkubwa wa vita Mashariki ya Kati ambaye amesababisha watu 186,000 wameuawa. Watu 186,000 wameuawa Mashariki ya Kati. Mfadhili mkubwa ni Kamala. Mfadhili mkubwa ni Kamala. Na nani Kamala na mwenzake Joseph Biden na akina Obama, wote hao ndo wamehusika kuichafua Mashariki ya Kati. Wala msitafute wachawi si wapi si a. Mchawi namba moja, mfadhili namba moja ni Democrats. Na Democrats ndio waliomuua mpaka Osama bin Laden. Kama mnakumbuka. Tafahamu Marekani ni ile ile ndio, lakini hivi vyama vinatofautiana katika malengo yao. Kuna baadhi ya maeneo vinatofautiana. Swala la vita vya sasa vya Urusi na Ukraine, hapo karibia wanajeshi 1,500,000 majeruhi, wengine wamekufa. Vita ya Urusi na Ukraine. Mfadhili mkubwa usitafute ni Marekani, serikali ya Harris Kamala na Joseph Biden. Hao ndio wa kuwalaumu. Wao ndio wa kuwalaumu. Kwa hiyo ukizingatia hayo sasa fahamu kwamba kwenye uchaguzi mkuu unaofanyika nchini Marekani kwa siku ya leo ukimpokea Kamala, kama Kamala atashinda, basi fahamu kwamba manake ni kwamba acha vita viendelee. Kama Kamala atashinda, manake ni kwamba acha vita viweze kuendelea. Kama Kamala atashinda, acha vita viweze kuendelea. Kwa sababu Kamala kumbuka yeye mume wake ni Myahudi. Na kumbuka serikali ya Marekani na hicho chama chao cha Democrats kinasapotiwa na kuungwa mkono na Wayahudi, hicho chama. Japo tunafahamu msimamo wa Kamala dhidi ya taifa la Israeli kidogo unayumba, sio mzuri sana, lakini wao ndio wanaoisapoti Israeli. Japo Israeli anaikosoa sana Marekani ya sasa hii ambayo iko chini ya Kamala na Joseph Biden, kwamba hii Marekani ya sasa ndio inachelewesha mambo. Maanake Myahudi pengine angefanya makubwa, angefanya maajabu zaidi kuliko anaofanya sasa hivi, sababu serikali ya Biden na Kamala inachelewesha mambo, ila wao ndio wafadhili wakubwa. Biden na Kamala ndio wafadhili wakubwa. Kama mnataka ushoga uendelee, maana kwamba ushoga utaendelea. Kamala kama rais wa Marekani, akiwa rais wa Marekani, ushoga utaendelea. Yaani hilo liko wazi. Hilo liko wazi. Na vita duniani vitaendelea. Hilo liko wazi kabisa. Vita vitaendelea. Na Israeli pia ataendelea kuchabangwa vile vile. Atapiga na atapigwa, atapiga na atapigwa, kwa sababu vita ni kupigana. Vita siku zote ni kupigana. Kwa hiyo kama mnataka vita viendelee, uchumi uendelee kuyumba, machafuko, ushoga, mambo ya hovyo hovyo, basi mchagueni basi Harris Kamala. Mchagueni Harris kwa sababu Harris Kamala hana mabadiliko yote yale. Hana uwezo mkubwa sana katika ulimwengu wa kisiasa, na sio mwanasiasa mkongwe sana, na ni mtu ambaye anaongozwa, watu wako nyuma yake. Nguvu kubwa inatumika kumchagua Harris Kamala kwa rais wa Marekani, kwa sababu Kamala nguvu kubwa inatumika ili Marekani rais wa kwanza mwanamke kuongoza taifa la Marekani. Yaani uchaguzi inafanyika hivyo sababu kumbuka Kwa miaka yote 175 mpaka sasa, miaka yote hiyo, kipindi tangu Marekani kuwa taifa kubwa duniani, fahamu kwamba haijawahi kuongozwa na mwanamke. Kwa nguvu kubwa sana inatumika ili mwanamke aweze kuingia madarakani aongoze taifa la Marekani, na Trump hayuko pembeni. Ila kama mnataka mambo yaendelee hivi, sababu mkimchagua Kamala fahamu tu ya kwamba vita vitaendelea na makundi yatakuwa na nguvu Mashariki ya Kati vile vile, na Israeli hakutakuwa na amani, na Urusi na Ukraine wataendelea kumang'anyuana vile vile. Kama anaongea, oh, nitajitahidi kuleta amani, nitajitahidi kuleta amani, hapana, hawezi. Mtu mwenye kuleta amani duniani sio mwingine ukiachia Mwenyezi Mungu basi ni Donald Trump. Trump ndo ana sera za kuleta amani. Trump ndo ana sera za kumaliza vita. Trump ndo ana sera za kukomesha ushoga. Trump ndo ana sera za kukomesha wahamiaji. Kila mtu abaki kwao. Kila mtu abaki kwao. Hamwezi nyinyi huko Afrika mnagombana nyinyi kwa nyinyi, mmeshindwa kuongoza mataifa yenu, mmeng'ang'ania rushwa, upigaji, uzembe, mambo ya ovyo ovyo, afu nyie mkimbilie Marekani. Trump anadhibiti wahamiaji haramu. Anadhibiti viongozi ambao ni wala rushwa wakubwa, viongozi ambao ni wazembe. Trump ni mwanauchumi. Trump ndo mtu pekee ambaye anaweza akamalizia vita vikasimama, sio kumaliza vita vikasimama, angalau kukaa na amani. Kwa hiyo mchague mmoja, mnataka vita au mnataka vita na utulivu duniani au mnataka ushoga na vita? Mnataka uchumi na utulivu duniani, mnataka uchumi na amani duniani, au mnataka vita na ushoga duniani? Sababu ukimchagua Harris Kamala, maana ni kwamba vita vitaendelea, ushoga utaendelea, usagaji utaendelea, utoaji mimba utaendelea, uhuni wote utaendelea. Lakini mkimchagua Trump, Trump huyu ndo anadili na wahuni sasa. Trump huyu ndo anadili na wahuni duniani. Trump ndo mtu wa kudili na wahuni duniani. Mkimchagua Trump, wahuni wote utawasikia. Wahuni wote utawasikia. Makundi yote ya ajabu ajabu ambao pei yawe pengine bwana, kuna makundi pia Mashariki ya Kati yanafadhiliwa na Marekani huyo huyo. Yaani Marekani ana makundi mengi duniani. Ambao haya makundi ya kigaidi mengine anafadhili yeye mwenyewe. Unajua yako makundi yanayopigania haki ya Palestina. Alafu yako makundi ambayo yenyewe yanatumika na Marekani ili kuchafua hali ya hewa Mashariki ya Kati. Sasa Trump hataki wahuni. Na wahuni ndio wampendi Trump. Kama wewe upo hapo unamchukia Trump, basi wewe ni sehemu ya watu ambao ni wahuni. Wahuni ndio wampendi Trump, na Trump anachukia sana watu ambao ni wahuni. Kwa hiyo ukimchagua Kamala kama rais, ukifahamu kwamba uhuni utaendelea, wanyankera wataendelea, ugaidi utaendelea, vita vitaendelea, usagaji utaendelea, ushoga utaendelea, mambo mengi ya hovyo yataendelea. Mengi ya hovyo yatafanyaje? Yataendelea kama tu mtamchagua basi Harris Kamala kuwa rais wa Marekani, au kama atashinda, hakuna mabadiliko yoyote tutakayoyaona yatakayofanyika. Ni ujanja ujanja, ujanja ujanja. Unajua Democrats ni chama fulani kina ujanja ujanja mwingi sana. Wao ni watu wa kupuliza na kung'ata, kupuliza na kung'ata. Sasa mtu ambaye anapuliza afu na kung'ata, huyo sio mtu mzuri, huyo hawezi kuwa kiongozi mzuri. Kwa kama nilivyowaambia ndugu zangu, mnaweza mkaa kwamba akaunti yetu ile ya Mpoki Buya, hii hapa ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasia ina shida kidogo. Kwa hiyo akaunti nyingine mpya ni akaunti ya Historia ya Dunia. Nenda YouTube pale andika Historia ya Dunia. Subscribe pia, comment na kulike. Ndipo ndio akaunti mpya. Kwa madude yote yatakuwa yanapatikana kwenye akaunti ya Historia ya Dunia. Kule ndiko ambako madude yote yatakuwa yanapatikana. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba uchaguzi mkuu unaendelea huko nchini Marekani, na kwa miaka mingi wamekuwa wakifanya uchaguzi zao siku ya Jumanne, lakini pia hujawahi kujiuliza kwa nini Marekani wanafanya chaguzi zao siku ya Jumanne. Mataifa mengi sana duniani hufanya uchaguzi ama chaguzi zao siku ya weekend. Mataifa mengi sana, na mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa uchaguzi. Mataifa karibia 60 duniani kote yamefanya uchaguzi mwaka 2024. Mataifa 60 yamefanya uchaguzi mwaka 2024. Mwaka ambao wa uchaguzi huu 2024. Mataifa mengi sana duniani fanya uchaguzi mwaka 2024. Na Marekani wao wanafanya uchaguzi mwezi Novemba, lakini siku ya Jumanne, tarehe haijalishi, mwezi Novemba, siku ya Jumanne kwa miaka yote mpaka sasa hivi wanapiga kura kumchagua rais wa 47 wa Marekani. Hatujui atakuwa ni Trump ama ni Harris Kamala. Kama ni Trump basi amani imerejea na utulivu utakuwa umerejea duniani.
Kama Kamala atashinda, basi fahamu kwamba watakuwa wamemchagua mtu ambaye vurugu na vita na wahuni wataendelea kusumbua duniani, wala rushwa. Unajua viongozi wengi hata wa Afrika sasa hivi wanakula rushwa, wanafanya wanavyotaka wao, kwa sababu tu Marekani inaendeshwa ama kuongozwa na viongozi ambao ni incompetent leaders kama alivyosema Trump. Marekani inaendeshwa na kuongozwa na viongozi ambao ni incompetent, viongozi ambao wana uwezo mdogo, wana akili ndogo, viongozi ambao hawako mbele ya muda. Ndio maana China anatamba, ndio maana Iran anatamba, ndio maana Urusi anatamba, ndio maana Korea wanatamba, kwa sababu Marekani inaongozwa na viongozi ambao ni dhaifu. Na kama Marekani wataendelea kuchagua viongozi ambao ni dhaifu dhaifu, wa ovyo ovyo, kwisha habari yao Marekani, kwisha habari yao Marekani, yani kwisha habari yao Marekani. Kama wataendelea kuchagua viongozi ambao ni dhaifu, viongozi ambao ni wahovyo, viongozi ambao hawaangalii mbele, viongozi ambao hawajali utu, isipokuwa wanaendekeza mambo yao ya kishenzi, basi ndo habari ya Marekani ndo mdogo mdogo, basi inakwisha, mdogo mdogo inakuwa inakwisha. Kwa hiyo kama watamchagua Trump, basi tegemea Marekani kusimama tena. Marekani itasimama tena kama taifa lenye nguvu, kama taifa lenye ushawishi duniani, kama taifa ambalo ndo kiranja wa demokrasia duniani, kama taifa ambalo linaweza likaamua vita viendelee ama visiendelee. Mpaka sasa hivi bado Marekani ni taifa kubwa, lina nguvu na ushawishi, lakini kama watamchagua tena Harris Kamala kama kiongozi wao, ifahamike ya kwamba basi hali itakuwa mbaya sana, na msitegemee matumaini na msitegemee mabadiliko yote yale. Wahuni wataendelea kutamba, wapigaji wataendelea kutamba, wazushi wataendelea kutamba. Afrika viongozi wa hovyo hovyo wanaong'ang'ania kubaki madarakani, viongozi wa hovyo hovyo ambao wako tayari wafanye unyama wote ili ndio wabaki madarakani, wataendelea kutamba. Ila akiingia Trump madarakani, tegemeeni viongozi wa hovyo hovyo wote Afrika wataondoka. Lakini sasa ndio hivyo tena, system na dunia nzima inampigia chapuo Harris Kamala aweze kushinda. Harris Kamala kwa jina lake mtu tu mwenye bahati, lakini sio kiongozi mzuri sana. Ni mtu tu mwenye bahati na sio kiongozi mzuri sana. Kwa upande wa Trump ni kiongozi ambaye ni mzuri hata kwa jina lake Donald Trump, hiyo ni namba 4. Ni viongozi wazuri, viongozi ambao wako makini, viongozi wanaojiamini, viongozi ambao wanasimamia ukweli, viongozi ambao hawapendi uongo uongo, ndio kina Trump. Lakini kwa upande wa Mashariki ya Kati, mtasamehe sana. Mashariki ya Kati kama akiingia Kamala madarakani, basi Israeli yeye atatumia nguvu kubwa sana sana kupambana na Iran. Atatumia nguvu kubwa sana kupambana na Irani kama Kamala ataingia madarakani. Akiingia Trump madarakani, fahamu tu kwamba basi itakuwa ni kazi nyepesi sana kama kumpiga chura teke. Kama kumpiga chura teke itakuwa ni kazi nyepesi sana kwa upande wa Trump, kwa upande wa Benjamin Netanyahu kupambana na Iran, sababu Trump anaichukia Irani waziwazi. Trump anaichukia Irani waziwazi na hata pepesa macho wala kumung'unya maneno kama atachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Kauli ya kwanza nadhani itakuwa ni kauli ya kwanza kama sio watatu akichaguliwa Trump itakuwa ni dhidi ya taifa la Iran. Iran hatakuwa na bahati na makundi yote hatakuwa na bahati Mashariki ya Kati kama Trump ataingia madarakani. Hapo wala hakuna ubishi na hapo hakuna kumunya maneno. Trump hanaga muda wa kuongea na kuongea na watu ambao wanahisi aidha wapo kinyume na misingi ya Marekani. Hanaga muda Trump hata siku moja. Akiingia Kamala basi makundi yataendelea kutamba, wahuni wataendelea kutamba. Kwa hiyo uchaguzi mkuu unafanyika huko nchini Marekani na mpaka sasa hivi watu karibia milioni 85 wamekwisha piga kura na mpaka saa 12 jioni au mpaka saa 6 usiku basi tunakwenda kupata matokeo nani ambaye anakwenda kuiongoza Marekani kwa miaka mingine minne. Na fahamu tu kwamba uchaguzi wa Marekani unafanyika kila siku ya Jumanne, kila baada ya miaka minne, mwezi Novemba. Siku ya Jumanne ndio siku ambayo wameichagua. Ni moja ya mataifa machache sana Marekani, Uingereza na Canada ni mataifa ambayo pia wao chaguzi zao hufanyika katikati mwanzoni mwa wiki au katikati mwa wiki. Mataifa mengi duniani hufanya chaguzi zao siku za weekend, Jumamosi ama Jumapili, lakini Marekani wao wanafanya chaguzi zao katikati mwa wiki au mwanzoni mwa wiki. Na Marekani siku yao ya chaguzi ni siku ya Jumanne mwezi Novemba, kila baada ya miaka minne. Nimesema wote ambao mko tayari kuendelea kufuatilia chambuzi zetu mbalimbali, basi tuna channel mpya tumeifungua inaitwa Historia ya Dunia. Kule kwenye channel yangu mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, kuna changamoto kidogo. Kuna changamoto kidogo. Wote ambao mtaka kushuhudia mwendelezo wa chambuzi hizi, basi nenda ulimwenguni YouTube, andika Historia ya Dunia. Moja kwa moja utapata picha zitakuja hapo.
Picha zitakuja hapo. Subscribe basi, usahau kulike na kucomment, na wengine wote basi mnaweza mkaendelea kutufuatilia katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mchagueni Trump, muombeni Trump ashinde, dunia iwe na amani, uchumi urudi mara pake, wahuni wote wafukuzwe, wapigaji wote wakae pembeni, mashoga na masagaji wote wakae pembeni, na amani irejee duniani. Mchagueni Harris Kamala kama rais wa Marekani, wahuni waendelee kutamba, wapigaji waendelee kupiga, vita viendelee duniani, ushoga uendelee duniani, usagaji pia uendelee duniani. Kwa ndivyo jinsi ilivyo. Ni nyinyi wenyewe muamue, muendelee na vita na vurugu ulimwenguni na ushoga, au amani irejee na uchumi urejee duniani. Kazi ni kwenu. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Akaunti mpya yetu, nenda kwenye akaunti, nenda YouTube, andika Historia ya Dunia, utatupata hapo. Akaunti ya zamani ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.